Mwanamke mmoja wa umri wa miaka 23 huko Magongo katika eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, anahitaji kwa dharura shilingi 680,000 ili kumwezesha kufanyia upasuaji mnamo mwezi Disemba mwaka huu. Clara Iloli ana uvimbe mkubwa mdomoni na anahitaji kufanyia upasuaji ili kuondoa upasuaji huo umepangiwa kufanyika katika hospitali ya AIC Kijabe.
Kutana na Clara, mwanamke aliye na umri wa miaka 23. Kwa zaidi ya miaka 5 iliyopita amekuwa katika hospitali mbalimbali kutafuta matibabu ya uvimbe mkubwa mdomoni, hali ambayo imeendelea kuwa changamoto kubwa kwa maisha yake ya kila siku. Clara anasema uvimbe huo ulioanza kama kijipu kidogo upande wa kushoto wa uso wake sasa umegeuka kuwa tatizo kubwa kwake.
Ulianza kama jip kutoka na ndani kwa mzizi. Nikaenda, wakati nilitolewa kwa hospitali ya kwanza sikupimwa. Yule daktari alifanya tu operation akaitoa. Wakati nimeenda another hospital, hapo ndo nikaambiwa hakutoa ile mzizi. Sasa sikujua ni mzizi gani.
Hatua yake ya kutembelea hospitali mbalimbali humu nchini kutafuta matibabu imekuwa mzigo mkubwa kwa familia yake ambayo imelazimika kuweka hatimiliki ardhi yao kama udhamini ili kumudu gharama ya matibabu.
Vile nilifika Kijabe nikafanyiwa kwanza test, ndio hiyo majibu ikapatikana shida ilikuwa wapi. Sasa nafaa kurudi mwezi wa 12 tarehe 22 kutolewa hiyo mzizi na ile mshipa yenye itakuwa ina support this part.
Clara amesema anatarajia kufanyiwa upasuaji tena tarehe 23 mwezi Disemba, ikiwa ni siku mbili pekee kabla ya kuwadia kwa sikukuu ya Krismasi, ambapo ametoa wito kwa wahisani wampe zawadi ya Krismasi kwa kumsaidia kuchangisha shilingi 680,000 anazohitaji kugharamia matibabu hayo.
Wakati hiyo shida imepatikana, kaambiwa nirudi tarehe 22 Disemba na inahitajika pesa 600,000 yenye inahitajika kurudi nayo hiyo siku, lakini kwa huu ugumu hatujiwezei lolote.
Wahisani wanaweza kutuma mchango wao kupitia nambari ya simu 0797534648.